Nimejisikia faraja kwa sababu ni kitu ambacho nimekipigania kwa nguvu na jasho, lakini pia matumaini yote ya kushinda kutokana na kazi nilizokuwa nimezifanya. Nimejisikia faraja sana kama mtayarishaji bora wa mwaka Afrika.
Mtayarishaji bora wa mwaka wa Afrika, lakini tuzo hii imetoka nje ya Tanzania ikiwa imetoka pale Nigeria. Sasa mimi nataka uniambie kwamba actually unahisi labda pengine kazi zako baada ya kuvuka nje ya mipaka ya Tanzania, kuna hisia gani ambayo inakuja kwenye moyo wako kwamba una produce kitu kizuri na ndio maana imekuwa ni rahisi kwa wewe kuweza kuonekana, ama kuna issue gani hapo katikati?
Kikubwa ni utofauti wa saundi zangu na saundi za watu wengine, lakini pia ubunifu wa style za beat ndio kinachofanya mimi nifike hapo nilipo leo.
Okay, sijakuona kwenye ile mitafaruku ile mikwaruzo ile ya maproducer. Unajua maproducer kipindi hiki cha nyuma amekuwa kwenye upepo fulani hivi wakiwa wana trend nchini Tanzania. Istokizi akisema lake, Zesty the Sound Killer anasema ya kwake. Sasa mimi nataka nijue, yani hao wote wamezungumza, afu tuzo ya producer bora imekuja kwako Hunter. Pengine labda hii mikwaruzo kwako wakati unaiona unaisikia ilikuwa inakupa picha gani, na baada ya wewe kutangazwa kwenye hii tuzo na hatujasikia wale watu ambao walikuwa kwenye mikwaruzo wakitajwa, hii pia imekupa picha gani?
Sasa unajua kuna utofauti kati yangu mimi na producers wengine. Wanafanya vizuri na napenda kazi zao sana, lakini mimi nimejiweka tofauti sana kwa sababu mimi kazi zangu nyingi ziko international, very very international. Kwa hiyo huwa ni ngumu sana ku compare kazi zangu mimi na za producers wengine. Okay, ninachomaanisha mimi tofauti sana na producers wengine, hasa kwa hii generation mpya. Mimi nimewatangulia muda mrefu, lakini pia nina experience ya muda mrefu, lakini pia kazi zangu ziko more international sana. Kwa hiyo ndio maana unaona kuna tofauti mkubwa sana ukiingiza katika hizo bishano zao zinapokuwa sio rahisi. Lakini mimi ninachopenda, napenda kazi zao ni nzuri, wanafanya vizuri. Yes.
Okay, Hunter, labda tuelezee mchakato ulikuwaje mpaka kuelekea kwenye tuzo za MVAA na wewe kuweza kushinda and all that procedures zilikuwaje? Ni nini kilikuwa kinatakiwa wewe kuweza kukiwasilisha huko kwa ajili ya kuweza kushindania tuzo hii hapa?
Kikubwa kwanza naangalia kuja kwa nyuma, sababu mimi sio tuzo yangu ya kwanza kuchukua international. Hii ni tuzo yangu ya tatu kuchukua international. Sema zingine waga zitangazaji na kwa sababu ni inakuwa appreciation award, kwa mara nyingi nakaga tu kimya. Lakini nikasema hili wacha ni Watanzania tu na wao wajue mchango wangu katika tasnia ya industry Tanzania. Kwa hiyo mimi mpaka kufika hapo nilisubmit kazi ambazo kazi kama nne tofauti. Kazi za wasanii kutoka Rwanda, kazi za wasanii kutoka South Sudan, kazi za wasanii kutoka Ethiopia, kazi za wasanii kutoka Nigeria. Nisubmit. Kwa hiyo ikawa ina urahisi sana mimi kunipa ukubwa huo, sababu kazi nilizosubmit ni kazi kubwa sana pia. Na wasanii ambao ni wafanya kazi kubwa sana. Kwa kati ya producers wa Afrika ambao walikuwa nimeingia nao katika mnyang'anyiro, ilibidi mimi nichukue kwa sababu niko na good backup ya kazi zangu.
Okay, sasa kwa vijana ambao wanaanza kuwa watayarishaji wa muziki, yani ma producers, pengine ungeweza kuwashauri nini ili waweze kufikia ambapo wewe Hunter umefikia kuweza kufanya kazi za kimataifa lakini pia kupokea tuzo mbalimbali za international?
Cha kuwashauri au wazo langu kwa producers wa Tanzania au producers wa East Africa ni kuwa more creative, kutengeneza vitu vya tofauti, lakini pia kuangalia mifano ya producers ambao wamekuwa wamewatangulia. Inakuwa rahisi sana watu kufika hapo. Sio rahisi kufika kama utakuwa una kazi za kawaida au kama utakuwa na sound za kawaida. Sio rahisi kufika hapo.
Hunter, amekuwa ukipambana muda mrefu. Ushawahi kufikiria kuacha muziki kwanza wewe kama producer? Maana tuanzie hapo.
Hapana, muziki ni ngumu sana kuacha, ila tu waga najimix katika vitu vingine. Sasa pia kama DJ, mimi ni DJ pia, ni director pia, labda humo humo ndani, lakini siwezi kuacha muziki. Pia kufikiria kuacha muziki.
Kwa nini unafikiria kwamba imekuwa ni tofauti sana kwako kwa wewe kuweza kufikiria kuacha muziki? Hali ya kuwa tunaona kuna watu wanakuja wanakuwa ma producers, mtu anakata tamaa, anaona dai mimi hili game siliwezi, anaacha. Wasanii wakifanya hivyo wako wengi, wako kibao ambao tumekuwa tukiwafahamu, lakini mtu anaacha tu muziki. Kwa nini kwako imekuwa tofauti?
Nadhani niko na more passion, niko na strong passion katika kazi yangu ninayofanya. Kwa hiyo sio rahisi kushawishika au kujishawishi mwenyewe kwa sababu kwenye moyo wangu kuacha muziki.
Sio rahisi.
Okay, umekuwa ukifanya kazi za kimataifa kama ambavyo umetoka kusema wewe mwenyewe, lakini sisi pia ni mashuhuda wa kazi zako ambazo unakuwa unafanya. Sasa labda baada ya hii tuzo ya MVAA, tunajua umeshinda tuzo zingine kama ambavyo umetoka kutuelezea, lakini pia nataka kutamani kujua kwamba hii tuzo ya MVAA ni kwamba ni msanii gani sasa mwingine ambaye unatamani actually wewe Hunter sasa hivi hata akudie mwakwambie Hunter tufanye basi kitu my brother. Najua umefanya nao wengi, lakini kuna yule ambaye yani siku zote umekuwa ukiwish, yani ukisema mimi Hunter jamani, huyu mtu akinitafuta magoli sana.
Unajua mimi naheshimu all musicians, naheshimu kipaji cha mtu yoyote ambaye anafanya vizuri. Kwa hiyo mimi waga niko excited sana kupata simu kutoka kwa msanii yoyote ambaye anafanya vizuri, ambaye ana uwezo mzuri, ambaye anajua tukifanya kazi itafika pahali. So mimi niko na hiyo niko natamani yani itokee hivyo.
Okay, ukiwa kama producer ambaye umekuwa bora na imara siku zote, ukipewa nafasi ya kushauri maproducers wengine ambao of course wako kwenye industry ya muziki wa Tanzania lakini pia Afrika kwa ujumla, utawaambia kitu gani kuhusiana na muziki lakini maisha ya producer and all that?
Takuambia sana life is not easy. People wafanye kazi, wa work hard, wana concentrate na kitu ambacho kinachohitajika kufanyika. Mimi nadhani ndio kuna urahisi sana wa kufikia malengo na kufika mbali zaidi.
Neno moja kwa BASATA, serikali lakini pia na mashabiki. Yaani waambie kitu chochote BASATA, iambie kitu chochote serikali, lakini pia ongea na mashabiki wa Hunter.
My people, my friends, mashabiki zangu ambao mnafuatilia muziki wa Tanzania, muziki wa Hunter, mzidi kutusupport, lakini pia tunashukuru sana kwa zenu, sababu bila nyinyi sisi sio kitu. Lakini pia serikali yetu pia izidi kutusupport pale wanapoona kuna njia ambayo italeta faida katika taifa na kuheshimisha taifa letu, izidi kutusupport. Yes, asante.
BASATA hujawaambia chochote Hunter?
BASATA ndio hao hao serikali ambao wanatusupport, sababu bila BASATA huwezi ukaonekana sehemu yote, lazima upite hapo kwanza ili ufikie, yani ili uonekane katika sehemu zingine. Kwa hiyo BASATA pia wanatupigania sana kama Watanzania, tunawashukuru sana.
UFM. Kutoka